A gunshot wound on the chest moments after the police shot in the air to disperse a crowd following the incident where a vehicle had been reported missing. Area residents have implicated the police in the murder, but the police tell a different story. Kaloleni Member of Parliament Paul Katana has told the family of the late Ndati Primary School that he will hire private pathologists to help them in the postmortem. Katana also revealed that he will be taking legal action against the officers.
Na hiki kitendo ambacho kimefanyika huku, yule aliyekifanya awe responsible na kile kitendo alichokifanya, ashikwe, afungiwe mpaka pale itakapojulikana kama ni haki waliotendea watu wangu. Ni uchungu mwingi mkiona watu wakiomboleza hapa, mtoto yuko mochari na ni mtoto wa shule. Kama ni jambazi, jambazi gani? Toka tumeishi huku, jambazi yetu umeoa jambazi, toka juzi yetu umeoa jambazi na ni mtoto wa shule. Miaka yake ukiangalia mwenyewe unashangaa eti ni jambazi.
Kama polisi waliambiwa gari imeibiwa na wamefika pale wanaona watoto wanasaidia kutoa gari ambayo imekwama kwa matope, wewe kama trained officer, hawa watu hawana silaha, unaenda kupiga risasi alafu mnasema mmepata mwili ambao haujulikani tayari. Na nataka kuambia familia na jamii ambayo iko hapa, mimi kama mbunge wenu na diwani ambaye yuko hapa, tutawasaidia kwa hali na mali mpaka haki ya huyu mtoto ipatikane.
In other news, six people have been arrested in connection to illicit liquor business in the Ilbisal town of Kajiado.